Mimi ni Saimo the sociologist. Hapa Kenya hakuna kazi. Unemployment rate hapa Kenya iko over the bar, iko juu sana. So hawa agent wanatumia hiyo advantage ya Wakenya kukosa kazi. Vijana wamemaliza college, universities, high school, wanataka kwenda kujitafutia kulisha familia zao, which is good, ni kitu nzuri, yes. Lakini sasa hawa agents wanakuja wanakudanganya, oh, tutakupeleka Saudi Arabia, tutakupeleka Oman, tutakupeleka Pakistan, uende ufanye kazi ya udriver, upishi, nini nini. But at the end of the day unajipata uko Russia, uko Moscow. Kuna watu wanachukuliwa wanaenda Turkey, wakifika Istanbul wanapandishwa tena ndege ya kwenda Moscow. Contract yako na huyu agent ilikuwa unaenda kufanya kazi ya udriver, of which inalipa vizuri kule ng'ambo kuliko hata kazi zenye za afisi hapa Kenya. So kijana akisikia anaenda ng'ambo kutafutiwa kazi anafurahia, lakini sasa the problem is vijana wengi Kenya wamejipata kwa vita ya Ukraine na Russia, katikati uko front line kule Crimea. Vijana wengi wamejipata Russia, wanauawa, umeweka front line, haujai train kama mwanajeshi, wewe tu umechukuliwa kama raia, you've been taken from Kenya as a commoner, unaenda kwa front line kule Russia, Ukraine. My friends, my agents lazima serikali ikuwe serious. Ministry of Foreign Affairs lazima you need to be serious.